Kanisa
Church
ni wana wa Mungu
are the children of God,
na sio wana siasa.
and they are not politicians.
Kwa hiyo Mungu analionya kanisa
So God is warning the church,
lisiingie kwenye masuala ya siasa.
don't enter into the election and the political.
Sikwambii Usiende kupiga kura,
I'm not telling you not to go and vote,
nakwambia usiingie kwenye siasa.
but I'm telling you do not enter into politics.
Bwana asifiwe. Narudia, kanisa la Mungu
I repeat, Church of God
linaaswa lisiingie kwenye, hilo ni onyo kutoka kwa Bwana.
is warned not to enter into the politics.
Msijishughulishe na masuala ya siasa. Nenda kapige kura
Go and vote
kwa sababu ni haki yako kikatiba,
because it is your right by constitution,
lakini pia ni haki yako mbele za Mungu kumchagua kiongozi anayekufaa.
but also it is your right before God to elect up.
Amen.
Amen.
Lakini masuala ya siasa,
But concerning politics, I repeat, it is a warning from God.
narudia, ni onyo kutoka kwa Mungu, marufuku kwa Mkristo.
It is a warning.
Kama unataka kwenda na Mungu,
If you want to go with God,
ijiepushe na masuala ya siasa.
stay far from politics.
Amen. Wangapi wamenielewa vizuri?
Amen.
Yeah, jiepushe, kaa vizuri, kaa mbele za Mungu vizuri, na Mungu wetu ni Mungu mwaminifu.
Stay well and stay well before God. And our God is faithful.
Amen.
Amen.
Lakini pia
But also,
kama nabii wa Bwana,
if the prophet of God,
ninawaonya viongozi
I'm warning the leaders
wanaotegemea nguvu za giza
that they depending on the powers of darkness
ili wapate nafasi fulani
for them to get the positions in the leadership.
kwenye uongozi. Ninaongea kama nabii wa zamu moja, ninaongea kama nabii aliyepewa mamlaka kwenye taifa la Tanzania na duniani kote.
I speak as a prophet. I speak as a prophet in charge and a prophet who was given authority in Tanzania and all over the world.
Wasijaribu
Do not try
kwenda kwa mganga kutafuta nguvu yoyote ya uongozi au kutegemea wakala wowote wa giza.
to go to the witch doctor looking for the powers or depending on the powers of darkness.
Nataka niwaambie popote walipo, nimesimama kwenye zamu yangu sawa sawa.
I want to tell them, wherever they are, I stand on my chair. Well,
Tanzania haitatawaliwa na nguvu za giza.
Tanzania will never be ruled by the powers of darkness.
Bwana asifiwe.
Amen.
Najua nyuma ya kila uongozi kuna nguvu.
Behind every leadership, there is a power.
Amen.
Amen.
Madhara ya baadhi ya nchi ambazo naziona Afrika
Effect of some of countries in Africa
ni kutokana na viongozi kufanya maagano na ufalme wa giza.
due to their leaders do covenant with the powers of darkness.
Matokeo yake kanisa sasa inapitia kwenye changamoto, kwa sababu ni lazima umsikilize uliyefanya naye patano wakati unaenda kutafuta uongozi.
That's why the church is challenged time, because you have to listen to the one you have made a covenant with.
Na mimi nikiwa hai na kwenye zamu yangu kama nabii, sitaruhusu hicho kitu Tanzania.
And if I'll be alive and in my position as a prophet, I will never allow that thing in Tanzania. Amen.
Mimi nafikiri message imewafikia.
I think this message has reached to them, and the message is sent to them.
Nafikiri ujumbe umekwisha kuwafikia kwamba wasije wakajaribu.
Do not ever try.
Lakini pia niwaambie wale ambao watajaribu, watagairi, wajaribu, tutakutana.
Also, those who will try, we will meet each other.
Hallelujah.
Amen.
100% na uhakika watafeli na hawatanifanya chochote.
For 100% they will fail, and they will never do anything to me.
Hallelujah.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hallelujah. Asante Yesu. Kwa hiyo kila mmoja wetu asimame kwenye zamu yake na aliombee taifa la Tanzania.
Thank you, Jesus. So every one of us to stand in your position and pray for our country, Tanzania.
Amen. Tunatamani taifa ambalo litaendelea kumcha Mungu, sio linalomcha Mungu, litakaloendelea kumtegemea Mungu.
We wish for the country that will continue to worship God and depending on God.
Tulimtegemea Mungu, ndio maana tuko jinsi tulivyo leo.
We have depending on God. That's why we are here the way we are.
Ndio maana tumeingia kwenye historia ya watu walioshinda corona.
That's why we into the history of the people who have won over Corona.
Hatujaishinda corona kwa fedha, tumeishinda corona kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
We won Corona over the name of Jesus.
Kwa hiyo
So we wish
tunatamani taifa lenye fear, lenye hofu ya Mungu.
country that have the fear of God.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tusimame pamoja, tuliombee taifa letu, tuombee uongozi utakaokuja.
So let us stand together. Let us pray for our country. Let us pray for the coming leadership.
Usisubiri Viongozi wachaguliwe ndio waombee, waombee kuanzia sasa hivi.
For the leaders to be elected and you to pray for them. Start praying now.
Amen. Simama kwenye zamu yako.
Stand on your position.
Nimekusha waonya, kama wanataka kuongoza taifa vizuri waje tuwaombee, maana manabii wapo na mitume wapo.
I've already warned them. If they want, yes, if they want to lead the country, let them come so that we can pray for them.
Amen. Na maaskofu wapo, wako watumishi wa Mungu walioitwa, waende kwao wakaombewe.
They are bishops, they are pastors.
Mungu atawale kwa niaba yao.
Let them go to them. Let them to pray so for God to rule on their state.
Shangilia Bwana Yesu. Tofauti na hapo wasije wakajaribu, hakuna nguvu ya uganga itakayo happen katika anga la Tanzania in the name of Jesus.
Different of that, do not let them try. There is no any power of darkness here in Tanzania.
Hallelujah. Korabosai.
Amen.
Tawala za Mungu iko juu ya tawala za wanadamu.
Authority of God is over all authorities of man.
Hallelujah. Kwa hiyo tuhakikishe kwa pamoja kama kanisa tumesimama katika zamu yetu.
So let us make sure together the church, we have stand in our position.
Amen.
Amen.
Wacha kupigana vita vya mwili, pigana vita vya kiroho.
Stop doing the fighting the flesh, but fight in the spirit.
I know kwamba wananitafuta na wameanza kuwatuma watu kuanzia wiki iliyopita waanze kumtafuta Jackson, ila nitawapa onyo, watadondoka mmoja baada ya mwingine.
I know that they're looking for me and they have start sending people last week to start looking for Jackson, but I give them warning. They will drop one after another.
Sikiliza, yeyote anayenifuatilia anamfuatilia Mungu naye mtumikia.
Listen, whoever who is trying to follow me is following the living God.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kila mmoja wetu asimame kwenye zamu na usijihusishe na mambo yasiyofaa.
Every one of us, let us stand on our position.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Don't enter into the things
Hebu mpe Yesu makofi mazuri kwa ajili ya hilo.
Amen.